إنما الأعمال بالنيات.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا ند له، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركها على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي النبي صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu katika imani, baada ya utangulizi huo niliyoutoa, hutuba yetu ya leo itakuwa ina unwani Muqtadayatul Ukhuwati Islamiyya, kwa maana vitu ambavyo vinahukumiwa na udugu wa Kiislamu, kwa maana ya kwamba udugu wa Kiislamu upo tayari, lakini kuna vitu ambavyo baada ya kupatikana udugu wa Uislamu lazima kuna vitu sasa vikiwepo tunasema kwamba sasa udugu wa Kiislamu umekomaa. Udugu wa Kiislamu, ndugu zangu katika imani, ni kama mmea ambao tayari umekwisha pandwa. Tayari mmea umekwisha pandwa, ambaye mmea ndio Uislamu wenyewe au ndio Uislamu. Sasa kuna kitu ambacho sasa kinachotakiwa kufuatilia ule mmea ili ule mmea uweze kuleta matunda. Unaweza ukapanda mti, lakini mti huo kama huwezi kufuatilia, huwezi kumwagilia maji, huwezi kufyekea, huwezi kuwekea mbolea, ni dhahiri kabisa mti huo utakufa. Sasa Uislamu kama Uislamu au udugu kama udugu wa Kiislamu, alhamdulillah wote tunashukuru tumekwisha kuwa ni ndugu katika Uislamu, kama alivyotaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, innamal mu'minuna ikhwa, hakika waumini wote ni ndugu. Sasa udugu huu sasa tunataka tuangalie katika hutuba yetu ya leo kwamba udugu huu vitu gani ambavyo vinatakiwa vifanyike katika udugu huu ili udugu huu uonekane sasa umeshamili na udugu ambao uliokusudiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatutoenda mbali, tutaangalia sana hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Katika hadithi aliyoipokea Abu Huraira radhiallahu anhu, amesema Abu Huraira, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallama, la tahasadu wala tanajashu wala tabaghadu wala tadabaru wala yabi'i ba'dukum ala bai'i ba'd wa kunu ibadallahi ikhwana. Almuslim akhu almuslim la yadhlimuhu wala yahqiruhu wala yakhdhuluhu. Attaqwa hahuna wa yushiru ila sadrihi thalatha marrat bihasbi imri'in min ash-sharri an yahqira akhahu almuslim. Kullu almuslimi ala almuslim haramun damuhu wa maluhu wa irduhu. Hadithi kaipokea Imamu Muslim akaiweka katika kitabu chake na ni hadithi sahihi. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallama baada ya kuwa tayari Amekushatumwa kuwa mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, na akafikisha Uislamu, akawafanya Uislamu akawa ni ndugu. Na ndio maana baada ya kuhamia Madina, katika mambo makubwa aliyofanya ni kuunganisha udugu, kuwafanya hawa na wale wao kitu kimoja kwa sababu ya Uislamu wao. Kwa hiyo wameunganishwa tayari, wamekwisha kuwa ni ndugu. Kwa hiyo akawa bado ana kazi sasa, bado ana kazi ya kutengeneza na kuimarisha udugu huu ambao tayari umekwisha tengenezwa. Na akagusa katika mambo ya msingi ambayo ndio mambo kimsingi ya kama yatafuatiliwa mambo haya udugu huu utakomaa. Akaanza kusema la tahasadu, msifanyiane husda, msihusudiane ndugu katika imani. Ndugu wenu wa Kiislamu umekwisha tengemaa, sasa chungeni kwa kufanyiana husda ambayo itakuwa ni sehemu ambayo itapelekea udugu wenu kuweza kuyumba. Husda wanachuoni wameeleza kwa tafsiri mbalimbali, lakini moja ya tafsiri ni kupenda neema alionayo ndugu yako imuondokee, lakini pia kuchukia ndugu yako akiwa na neema fulani, wewe unajisikia vibaya, moyo unakuuma, moyo unakuuma kila wakati, unahisi huyu mtu ataondokewa lini na hii neema. Lakini husda pia, pamoja na kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameitaja hapa kuonyesha ubaya wa husda, lakini pia inapelekea matendo ya mtu kuweza kuangamia, au matendo ya mtu aliyefanya mambo ya kheri, ile husda na kula yale matendo kama ambavyo moto unavyokula kuni. Ndugu zangu katika imani, utakapomwonea husda, utakapotamani Muislamu mwenzio aondoke na neema uliyokuwa nayo, lakini wakati huo huo pia na wewe kuna wakati unahitajia hiyo neema. Kwa hiyo mtu huyo akiondokewa na hiyo neema, na wakati pia nao unahitajia hiyo neema, itafika mahala wote mtakosa, huyu atakosa na wewe ambao ulihitajia ile neema, lakini ukatamani mwenzio neema imuondokee, wote mtakosa na hasara itakuwa ni kubwa kwa pande zote mbili. Lakini kubwa, uhusiano utakuwa si mzuri, na hasa atakapogundua kwamba wewe ni katika watu wanaenda mbio kuhakikisha kwamba neema aliyokuwa nao iweze kuondoka, tayari kibinadamu hapa kutakuwa kuna msuguano, kutakuwa kuna msuguano baina ya wewe na yeye, na ikishatokea msuguano tayari hapo tena udugu lazima utayumba, na utakuwa hujatengeneza na kuimarisha udugu wa Kiislamu, bali utakuwa umevuruga na umevunja, au kama sikuvunja, umeweka udugu wa Kiislamu kuwa katika mazingira magumu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameutengeneza kwa muda wa miaka 23. Anahangaika kutengeneza udugu wa Kiislamu, alafu leo unakuja kuuvunja udugu wa Kiislamu kwa vitu ambavyo havina maana, kwa vitu ambavyo inawezekana kwa maslahi yako tu na wala si kwa ajili ya maslahi ya Uislamu. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatahadharisha na swala zima la husda, ambayo pia ni mada inajitegemea, ambayo inaweza ikapangiwa hutuba ambayo itakuwa ni hutuba hata zaidi ya moja. Tutosheke kwamba husda ni jambo ambalo tukiwa nalo, tukishikamana nalo, litapelekea kuyumba udugu wetu wa Kiislamu, lakini tukijiepusha nalo ni jambo ambalo litapelekea Uislamu na udugu wa Uislamu kuweza kukomaa na kuweza kuwa imara. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wala tanajashu, na wala msifanyiane najash, na wala msifanyiane najash. Imamu Nawawi rahimahullah ameieleza najash katika tafsiri yake alipokuwa akieleza najash ni nini, anasema ni pale ambapo, anasema ni mtu mfano katika wafanyabiashara, na ndio inahusiana sana na hii muuzaji na mnunuzi. Inawezekana kuna mtu akaamua kuzidisha bei ya bidhaa ambayo mtu anataka kununua, anaizidisha makusudi ili aweze kumfanya huyu anayetaka kununua bidhaa ile aweze kuingia na kutoa gharama kubwa kununua kwa bei ya juu, lakini yeye hana mpango wa kununua bidhaa hiyo. Lengo kubwa ni kutaka huyu mtu aweze kufika mahala, kama bidhaa inauzwa kwa 20,000, huyu kaongeza 25,000, na huyu anahitaji hiyo bidhaa anaongeza 30,000. Bidhaa alitakiwa aiuze kwa ainunue kwa shilingi 20,000, anakuja kununua kwa shilingi 30,000, kitu ambacho kimemfanya huyu akija kugundua Kwamba wewe umemfanyia hali ya namna hii. Anasema haitokuwa katika picha nzuri na haitoleta mazingira mazuri, atabaki ananung'unikia pesa yake aliyotoa ambayo ni kubwa, kwa sababu ya wewe ambaye uliyejifanya kupandisha bei wakati si mnunuzi wa bidhaa ile, ili tu mfanye huyu aghururike. Atajisikia vibaya na atajenga kitu, na akishaweka kitu katika moyo, Muislamu mwenzio akishaweka hilo, tayari itafika mahala hapa kuna dosari imeingia katika swala zima la udugu wa Kiislamu. Tayari umetia dosari, umeingiza mdudu katika mmea aliyoupanda Mtume sallallahu alaihi wasallam, mmea wa udugu wa Uislamu. Umekushaingiza mdudu, na mdudu huyu atatafuna ule mmea, na mwisho wa siku inawezekana kama ndiyo tabia yako ikafika mahala kwamba ule mmea au ule mti aliopanda Mtume sallallahu alaihi wasallam wa udugu wa Kiislamu ukafika mahali ukafifia, kama sio kuisha kabisa. Ndugu zangu katika imani, akaendelea Mtume sallallahu alaihi wasallama akasema, wala tabaghadu, na wala msichukiane, na wala msiwekeane vifundo, na wala msiwekeane mavitu katika nyoyo, na wala msiwekeane mabifu. Muislamu kwa Muislamu hatakiwi kuwa katika mazingira hayo, anatakiwa awe na moyo mkunjufu anapokuwa na Muislamu wenzie, na awe yuko tayari katika kuhakikisha anatengeneza na inaimarisha ule udugu wa Kiislamu. Haya machuki ya ndani ya nafsi, haya mambo yaliyomo kwenye vifua, mambo yake ni makubwa sana, ambayo kwa sura ya kawaida unaweza ukaona kwamba ni huyu na yule tu, lakini kwa kawaida ilivyo, huyu lazima katika mazingira ya kawaida akimchukia fulani ataandaa mazingira fulani naye amchukie, na itasambaza hiyo, manake itajikuta kwamba Waislamu wanaishi katika maisha ya kuchukiana. Na katika kuchukiana inafika mahala atatamani mwenzie baya limkute, atafurahi mwenzie likimkuta baya, na likimkuta zuri hawezi kufurahi kwa sababu ya uadui uliomo ndani ya vifua. Wala tabaghadu, na wala msichukiane. Waislamu hatuishi kwa vifundo, Waislamu hatuishi kwa mabifu, Waislamu tunaishi kwa kupendana, Waislamu tunaishi kama kitu kimoja, Waislamu tunaishi kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallama alivyotutaka tuishi. Muumini au Muislamu na Muislamu wenzie wanaishi pamoja, wanashikamana kama ambavyo inavyoshikamana jengo. Tofauti hili, tofali hili na tofali lile vimeshikamana kiasi kwamba hakuna ambaye anayeweza katikisa ukuta ule au anayeweza kuporomosha jengo lile, kama ikiwa Waislamu watakuwa katika mazingira hayo. Lakini likikosekana hilo na ikikosekana haya yanayokuja, ni dhahiri kabisa Uislamu na udugu wa Kiislamu utayumba. Ndugu zangu katika imani, anaendelea Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema, wala tadabaru, na wala msipeane migongo. Wala tadabaru, na wala msipeane migongo. Hapa mwanachuoni Al-Imamu Nawawi rahimahullah akaeleza maana ya tadabaru. Atadabur akasema, an yuridu anil insani wa yahjuruhu wa yaj'aluhu kashay'i alladhi waraa adh-dhahri wad-duburi. Imamu Nawawi alipokuwa ametaja hadithi hii katika kitabu chake Riyadhu Salihin, akataja na kusherehesha neno hili atadaburu manake nini? Anasema ni mtu kumpuuza ndugu yake, ni mtu kumpuuza mwanadamu na akamuhama na akamfanya kama kitu ambacho kiko nyuma ya mgongo wake, kitu ambacho hakina thamani, kitu ambacho hakina maana, kakiweka nyuma ya mgongo. Na tofauti kitu kikiwa mbele, kuna kuwepo na uangalizi, kuna kuwepo na mazingira ya kuthamini kitu kile kuliko kitu kuwekwa nyuma. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni baligh, alikuwa ni fasaha mkubwa. Na angalia ibara anazozitumia. Inapofika mtu umemchukia mtu au mtu na matatizo naye, inafika mahala katoka katika nafsi yako, mtu huyu unamuona kama hana maana, unamuona mtu ambaye hawezi hata kuwekwa mbele, unamuona ni mtu ambaye ni wa kukaa nyuma. Na ndio maana leo inafika mahala katika mazingira ya kawaida tunayoishi, inafika mahala mtu anapata labda neema katika mambo ya kawaida, na pia katika kutaniana anaweza akasema, ndugu yangu, siku hizi umeniweka nyuma, Maana yake ndugu yangu siku hizi haunithamini, maana umeniweka nyuma, maana yake hunithamini. Ungekuwa unanithamini ungeniweka mbele. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatumia ibara hii kuonyesha kabisa kwamba kitendo cha kumweka mtu nyuma ni kwamba haumthamini, lakini pia ni athari kubwa katika udugu wa Kiislamu. Unamweka ndugu yako Muislamu nyuma, nani unataka umweke mbele? Tafsiri na maana au jibu la swali ni jepesi sana. Unataka umweke mbele asiyekuwa ndugu yako katika imani. Unataka umweke mbele asiyekuwa ndugu yako katika Uislamu. Unataka umweke mbele mtu ambaye katika mazingira ya kawaida kuna mazingira ambayo hutakiwi hata kushirikiana naye, lakini wewe unamweka mbele, badala yake ndugu yako katika imani ndiyo unamweka nyuma. Na haya mambo yote matatu haya manne na matatu yaliyotangulia, Najash aliposema wala la tahasadu wala tanajashu wala tabaghadu, haya matatu haya yanazaa hili la nne. Ukishamfanyia mtu husda na akajua kumemfanyia husda, lakini pia utakapomfanyia mtu katika biashara yake mazingira namna hiyo, mazingira ya kumpandisha bei wakati angetakiwa nunue katika hali ya kawaida, utakapokuwa na chuki na mtu, lazima izae mtu huyo kutokuwa na thamani mbele yako na kumweka mlango wa nyuma, kumweka nyuma na kutokumjali. Mtume sallallahu alaihi wasallama anaendelea kukomaza, anaendelea kutufundisha namna na kutupa elimu namna ambavyo tutadumisha na tutauboresha udugu wetu wa Kiislamu. Leo watu tunahangaika katika mazingira mbalimbali ya maisha ya dunia kutafuta namna gani utaweza kuboresha biashara zako, kutafuta namna gani utaweza kuboresha kazi yako. Inafika mahala mpaka unaajiri au unatengeneza mazingira ya watu wa kukufanyia biashara yako iende vizuri, isiweze kukwama. Sasa inakuwaje? Namna gani tunakuwa vipi? Tusiangalie namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotuelekeza na kutupa elimu ya namna tutakavyodumisha udugu wetu na kuufanya udugu wa Kiislamu uwe ni udugu imara. Kama ni vitu vya msingi kabisa, hili ndio la msingi, kwa sababu udugu huu ndio udugu wenye thamani kuliko kingine chochote, ndio udugu wenye thamani kuliko hata udugu wa damu, ndio udugu wenye thamani kuliko udugu wa pesa na kitu kingine. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kusema, wala yabi'i ba'dukum ala bai'i ba'd, asiuze mmoja wenu katika kuuza kwa mwenzie, asiuze mmoja wenu juu ya kuuza kwa mwenzie. Maana yake ni kwamba inafika mahala kwa wafanyabiashara, kuna mteja kaja au anataka kununua, kuna mteja anahitaji bidhaa, wakati bado anapatana na yule mwenye bidhaa ile, ndugu yao katika imani, wakiwa bado wanapatana, unatokea nyuma, unamwambia njoo, anakupa kwa bei gani huyo? Labda anipa kwa 20,000, njoo mimi nitakupa kwa 15,000. Wakati wanafanya pale, wapo katika kubageni, wapo katika kuangalia biashara hii, tukubaliane tunauziana bei gani. Ukaona haraka, njoo nikuuzie kwa 15,000 badala ya 20,000. Hili pia ni tatizo. Huyu Muislamu ndugu yao katika imani atakapojua hivyo, hatokuwa tayari na hatokuwa katika mazingira ambayo yatamfanya kuone wewe una maana, na badala yake atakuwa pia amekuweka nyuma, itakuwa ni sababu ya kukuweka nyuma. Na wewe pia ukiona amekuweka nyuma, inafika mahala unaonekana sasa wote mnatupana, huyu anasema anamwaga mboga na wewe unasema unamwaga ugali. Sasa ukimwaga mboga na ukimwaga ugali, maana yake pale hapaliki. Huyu Muislamu ambaye umemfanyia hivyo ukamweka nyuma na yeye akakuweka nyuma, tafsiri yake ni kwamba udugu wa Kiislamu tena pale utakuwa haupo, na kama utakuwepo, utakuwepo ni wajina tu, na itatambaa, haiwezi kufikia mahala kwamba ni nyie wawili, itaendelea kusambaa pia katika watu wengine. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallama akasema, wakunu ibadallahi ikhwana, na kuweni waja wa Allah subhanahu wa ta'ala ndugu, kuweni waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, muwe ni ndugu, muwe kitu kimoja. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallama kataja mambo haya matano, akafika mahala akasisitiza tena tuwe ndugu, udugu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallama ameuhangaikia, udugu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallama amefika mahala kaondoka katika dunia hana baadhi ya meno, udugu ambao maswahaba waliupigania Jaafar ibn Abi Talib radhiallahu anhu ameondoka akiwa hana mikono miwili kwa sababu ya kupigania huu udugu wa Kiislamu. Leo tunakuja kuuvunja udugu wa Kiislamu kwa mambo ya ajabu, kwa mambo ya kidunia, kwa mambo ambayo hayana thamani, kwa mambo ambayo miaka 80, 90, umeenda sana 100, unaondoka unaacha, unaharibu udugu ambao utakufanya uwe na maisha ya kudumu na maisha yaliyokuwa bora. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallama akaendelea kusema, akarudia almuslimu akhul muslim, kwamba Muislamu ni ndugu wa Muislamu. Hapa nyuma akasema wakunu ibadallahi ikhwana, lakini anasema tena almuslimu akhul muslim, Muislamu ni ndugu wa Muislamu. Baada ya maneno mazito anasisitiza tena, yani kama vile alikuwa amesimama kwenye kituo akasisitiza, anaendelea kueleza Mtume sallallahu alaihi wasallama, na katika kuendelea kueleza akarudia almuslimu akhul muslim. Tizama mengine tena ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anayataja, anasema la yadhlimuhu wala yahqiruhu wala yakhdhuluhu, kwamba Muislamu ni ndugu wa Muislamu. La yadhlimuhu, hamdhulumu. Muislamu hawezi kumdhulumu Muislamu mwenzie. Dhulma ni mbaya, dhulma mwisho wake sio mzuri, lakini dhulma pia inafika mahala inapelekea watu mpaka hawasalimiani, inafika mahala inapelekea watu hata wakajuliani hali, mtu anafikiria dhulma ambayo aliyofanyiwa. Na dhulma hii ni pana, haishii tu kwenye dhulma kwenye fedha, bali inaishia tu dhulma, inaenda mbali zaidi mpaka katika heshima ya mtu ni dhulma. Hapa amekuja kutaja pia heshima ya mtu ni dhulma na mambo mbalimbali. Kuna mtu kumfanyia ubaya ni dhulma, kumnyima haki yake ni dhulma. Vyovyote utakavyofanya ambayo itakuwa ni kinyume ukamfanyia Muislamu mwenzio, inakuwa umemfanyia dhulma. Muislamu hamdhulumu Muislamu mwenzie, wala yahqiruhu, wala hamdharau. Muislamu hawezi kumdharau Muislamu mwenzie. Unamdharau vipi Muislamu mwenzio? Unamdharau vipi Muislamu mwenzio ambaye mnasali mnaelekea kibla kimoja, ambao wote mnapanga safu moja, ambao wote mtaenda kaburini, ambao wote siku ya kiyama mtasimamishwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Katika mazingira hayo inakuwaje unamdharau Muislamu mwenzio? Unamdharau kwa sababu ya pesa ulionazo, pesa walikuwa nazo akaondoka. Unamdharau kwa cheo ulichokuwa nacho, vyeo walikuwa navyo akaondoka. Unamdharau kwa nasabu uliyokuwa nayo, walikuwepo wenye nasabu akaondoka. Walikuwepo watu na vitu mbalimbali ambavyo vilikuwa ni sababu ya kuwadharau watu, lakini aina humul yawm, watu hawa leo wako wapi waliokuwa katika nafasi hizo? Lakini ufahamu pia nayo ipo siku utaondoka kama walivyoondoka waliotangulia. Ndugu zangu katika imani, anasema wala yahdhuluhu, wala hamtelekezi Muislamu ndugu yake Muislamu, hamtelekezi Muislamu mwenzie. Haifiki mahala akaona shauri yake bwana, huyu aliyataka mwenyewe, shauri yake bwana, kwani ananihusu mimi nini huyu, shauri yake bwana. Hapana, Muislamu usimtelekeze Muislamu mwenzio. Muislamu ana shida, Muislamu mwenzio ndugu yako katika imani msaidie, usimtelekeze. Ndugu yako kapata na matatizo, msaidie, usimtelekeze. Ukifanya hivyo utakuwa umetengeneza au umeweka sehemu katika mmea ambao ni wa udugu wa Kiislamu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil mu'minin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi tahirin wa ashabihi tayyibin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, hivi vitu muktadayatul ukhuwati islamia ndio vitu ambavyo vinahukumiwa na udugu wa Kiislamu. Ukishakuwa Muislamu lazima vitu hivi vichungwe na vitu hivi vitizamwe. Mtume sallallahu alaihi wasallama baada ya kusema almuslimu akhul muslim la yadhlimuhu wala yahqiruhu wala yahdhuluhu, akasema attaqwa attaqwa hahuna wa yushiru ila sadrihi thalatha marrat, akasema ucha Mungu uko hapa, na akaashiria kwenye kifua chake mara tatu kwamba ucha Mungu uko hapa, ucha Mungu uko hapa, ucha Mungu uko hapa. Na ili kwa nini amelitaja Mtume sallallahu alaihi wasallama? Kwa sababu mtu anaweza akajiona yeye ni bora kwa sababu ya ucha Mungu wake, Anaweza akajiona yeye ni bora na akamdharau mwingine kwa sababu ya uchamungu wake. Akaendelea kusema Mtume sallallahu alaihi wasallama, bihasbi mri'in minasharri an yahqira akhahu almuslim. Anasema yatosha kwa mtu kuwa ni mbaya, yatosha kuonekana mtu huyu ni mbaya, kumdharau ndugu yake katika imani, kumdharau ndugu yake Muislamu. Kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, kullu almuslim ala almuslim haramun damuhu wa maluhu wa irduhu, kwamba kila Muislamu kwa ndugu yake Muislamu, anasema Muislamu au kila Muislamu kwa ndugu yake Muislamu, damu yake ni haramu kumwagwa, mali yake ni haramu kuchukuliwa, lakini pia heshima yake ni haramu kuvunjwa. Leo ndugu zangu katika imani, vitu hivi vimeenea katika jamii. Damu za watu zinamwagwa pasina haki, damu za watu zinamwagwa pasina sheria, pia mali za watu zinachukuliwa pasina haki yoyote, lakini pia heshima za watu zinavunjwa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama katika jambo lingine alilolitaja katika hadithi ambayo amepokea huyo huyo Abu Huraira radhiallahu anhu, anasema kuwa amesema Mtume sallallahu alaihi wasallama, unsur akhaka dhaliman au madhluma, faqala rajulun ya Rasulallah ansuruhu idha kana dhaliman idha kana madhluman kaifa ansuruhu idha kana dhaliman qala tahjuzuhu au tamna'uhu min adh-dhulmi fa inna dhalika nasruhu, rawahu al-Bukhari. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam pia katika hadithi hii anaendelea kutaja, japo yako mengi, anaendelea kutaja vitu ambavyo vitafanya udugu wa Kiislamu ukomae. Anasema unsur akhaka dhaliman au madhuluma, mnusuru ndugu yako aliyedhulumu au aliyedhulumiwa. Faqala rajulun, akasema mtu mmoja, ya Rasulullah, ansuru idha kana madhuluman, ewe mtume wa Allah, nitamnusuru atakapokuwa amedhulumiwa. Anasema kaifa ansuru idha kana dhaliman, vipi nitamnusuru atakapokuwa amedhulumu? Inafahamika anayedhulumiwa una uwezo wa kumnusuru kama katika hali ya kawaida, lakini huyu aliyedhulumu namnusuru vipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema tahjuzuhu au tamnauhu min adh-dhulmi, kwamba unamzuia au unamzuia, unamkataza, unamsema aache ile dhulma. Anasema fa inna dhalika nasruhu, hakika kufanya hivyo ndivyo kumnusuru mtu huyu. Ndugu zangu katika imani, haya ni baadhi tu ya mambo ambayo yanaimarisha na kuboresha udugu wa Kiislamu. Tushikamane nayo na mengine mengi. Sio mtu anadhulumu unamwacha, sio mtu anafanya dhulumu unamwacha kwa sababu ya ujamaa uliokuwa naye, kwa sababu ya ukaribu uliokuwa nao uliopo baina yako wewe na yeye. Pale kumtoa katika ile dhulma na kumzuia na kumsema ni moja katika kumnusuru ndugu yako katika Uislamu, ni moja katika kukomaza udugu wa Kiislamu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Warda Allahumma an jami'i sahabatil kiram. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.